Sawa mzee wangu. Sasa hii dawa itakaa ndani ya masaa 3, na kwamba mzee wangu usiweze kunyanyuka kuelekea sehemu yoyote mpaka pale dawa itakapofanya kazi.
Sawa kijana wangu, nashukuru. Pengine bila wewe ningeweza kupoteza uhai.
Mimi naitwa Dr. Cheka. Nimeweza kupoteza begi langu lenye thamani ndani ya huu msitu. Vipi, haujaliona begi lolote ile leusi?
Hilo begi mimi sijaliona.
Na hapa kwenye msitu wewe unafanya nini?
Mimi hapa msituni ni mwindaji tu.
Mwindaji. Ina maana mzee, unataka kuniambia na umri wako bado unawinda?
Tokea mababu zetu mpaka sisi wenyewe tunazeeka, shughuli zetu sisi hatujaona shughuli tulizofundishwa zaidi ya kuwinda.
Oh. Basi sawa mzee wangu, mimi ngoja niingie kwenye huu msitu nijaribu kutafuta hilo begi. Kama nitafanikiwa kulikuta na wewe nikakukuta hapa, basi nina zawadi yako.
Haya, asante.
Sawa, baki salama.
Sasa nimefanikisha kuupata huu mkoba. Nitahakikisha nateketeza moja moja ndani ya huu msitu, hata kama ana haki na hana haki, wote nitamaliza mmoja mmoja, sitoacha mtu salama humu ndani ya msitu. Nitateketeza mmoja mmoja, siwezi kuacha mtu. Ngoja niugeuze kuwa ndege huu mkoba.
We kijana, mara ya mwisho tumeachana pale, umeniambia unamfuata mdogo wangu kule kijijini. Mbona uko hapa?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Ni kweli nilikwambia hivyo naondoka, naenda kuwatafuta. Lakini kila napozidi kwenda mbele, naona njia yenyewe sifiki, naona nazidi kupotea tu. Nikaona bora hata nirudi.
Kweli maji ya mchele hayawezi kuwa maziwa. Labda nikwambie kitu kimoja. Safari ya kwenda kijijini kwetu sio rahisi kama unavyofikiria. Kule wewe tunakwenda kwa muda wa miezi 2, miezi 3 mpaka miezi 6. Tunatembea tu. Sasa wewe umeenda jana tu mara moja, leo hii umerudi.
Kwa hiyo unataka kuniambia siwezi kupata hata daladala nikaondoka?
Daladala ndio nini?
Daladala ni magari. Gari ambayo unapanda, unakaa kwenye kiti, unasafiri, unaondoka.
Sikia nikwambie. Sisi daladala ni miguu yetu wenyewe. Asubuhi unachukua kibuyu chako cha asali au maziwa au maji na matunda, unaanza safari ya kuelekea kijijini kwa mguu ndani ya miezi 6. Sasa hiyo daladala sisi kwetu hatuijui.
Sawa, kuondoka peke yangu mimi sitaweza. Itanibidi tu nikusubirie mpaka umalize kifungo chako ndipo tuondoke wote.
Yangu macho. Wewe kijana, huku unaenda wapi?
Sasa nakufuata. Si uniambia kwamba tutakuwa pamoja mpaka pale ambapo utakapomaliza kifungo chako ndio tutaondoka wote.
Sikiliza nikwambie. Kifungo changu nilichopewa mimi kina masharti. Siruhusiwi kuongozana na mtu yoyote yule katika hiki kifungo. Kwa hivyo basi, Tafuta sehemu yoyote ukae ujihifadhi mpaka muda utakapofika, mimi mwenyewe nitakufuata. Tusifuatane kama kumbikumbi bwana. Hebu nenda huko.
Kumbe haya matunda yapo huku. Kule kwetu mbona yanakuwaga kama ya kisasa hivi sijui. Matamu kweli. Baza. Sijala matunda mengi. Nimekula tunda hili na yenyewe sijamaliza hili hapa. Kwa hiyo tafadhali chukua tunda lako, kama ni shida ni tunda. Usifanye chochote kile blaza, tafadhali.
Hata usijali, wewe endelea kula tu.
Kanaonekana kamtukee maka. Kapisi tu. Niambie bwana mdogo. Una shida gani?
Mimi nipo hapa natafuta watoto. Hujaona watoto hapa?
Hawa watoto mbona mimi sijawaonepo watoto kwenye huu msitu?
Hawa watoto wamepewa adhabu kwenye maa yetu na wamekuja kutupwa kwenye msitu. Kwa hiyo tunawatafuta.
Wewe blaza, mimi bado unazidi kunichanganya. Mimi mwenyewe hapo unaponiona nimepoteza begi langu. Na unasema unawatafuta watoto wa nyumbani kwenu kwenye sijui kwenye ufalme, sijui kwenye ufalme gani huo unaozungumzia mimi hata sijui. Mimi nakwambia hao watoto mimi sijawaona. Kwa nini unanilazimisha lakini? Mimi huku kote nimetembea. Mimi nakutana tu na majoka, nakutana tu na mavitu, maviumbe yanayotisha. Bahati nzuri nimejipatia katunda hapa nakula, na unakuja kunichanganya kuniuliza watoto msituni huko. Mimi watoto bwana mimi sijawaona. Kwa hiyo usinichanganye.
Haya hayanihusu. Mimi naondoka kwa wakati huu. Lakini nikiwakosa nitakuja kuondoka na wewe mpaka kwa mfalme.
Oya, usinitishe mimi kidali chako hicho, hivyo vidali hivyo ni vidali vya pusi kwetu. Sijui unafahamu nyau. Mimi mwenyewe gym naendaga, kama wewe unapiga gym, mimi ndo napiga gym zaidi yako. Unachonilazimisha kwamba mimi lazima nikuoneshe hao watoto waliko. Kwanza watoto wenyewe mimi sijaiona watoto wanakaa msituni bwana, usinichanganye bwana. Endelea na safari zako tu, na naona nichanganya. Endelea tu na safari zako bwana mdogo. Yaani hiki ni sana kipilikimo tu. Yaani venye tabia zao ni zile zile. Yaani vieleweki. Mimi natafuta zangu begi hapa. Na begi hili nikilikuta awamu hii, taingiza kodi nirudi kwetu. Nikaendelea kucheza tu vigodoro. Maipo matamu haya lazima nichume niende nayo. Ilikuwepo tu mwaka 1932. 2026 hakuna matunda kama haya. Ingine lile. Ngoja nipande hapa.
Mfalme wangu, nimekuletea tunda hili hapa ule.
Watoto wangu wako wapi?
Mfalme wangu, ndo nipo kwenye jitihada za kuwatafuta watoto wako. Nimekuletea tunda hilo ule ili usije ukafa na njaa. Hivi sasa mimi naelekea msitu wa pili. Huko nitachukua takriban siku 2 au 3. Nitarudi hapa.
Nakuamini sana kijana wangu. Nakwambia nenda salama, kaendelee kutafuta watoto wangu.
Na vipi kuhusu huo mguu?
Mguu nimegongwa na nyoka. Kuna kijana mmoja alipita hapa ndio amenisaidia. Kanipa dawa, ndio unaniona niko hivi.
Msamaria mwema huyo ni nani?
Haipaswi wewe kumjua. Ninachotakiwa wewe uende kaendelee kutafuta watoto wangu. Basi hakikisha unaporudi urudi na watoto wangu.
Sawa mfalme wangu.
We mlinzi, umefuata nini hapa?
Niko na baba yako hapa, tunawatafuta wadogo zako, lakini chunga sana, usimwambie mtu yoyote kwamba sisi tuko hapa.
Nyinyi mnatafuta wadogo zangu. Na vipi kuhusu mimi?
Wewe tena hata hakufikirii, na isitoshe ukionekana katika himaya ile utachinjwa.
Ina maana baba yangu hana mapenzi ya dhati na mimi? Au kwa sababu sio mtoto wake wa kumzaa? Na kama sio baba yangu mzazi, kwa nini alikubali kumuoa mama yangu? Analeta chuki katika moyo wangu.
Kabuka, na vipi kuhusu wadogo zako? Hujawaona?
Ni wadogo zangu tangu walivyoondoka ni muda mrefu sasa, na kwa kipindi chote hiki walitakiwa wawe wameshafika katika himaya yetu. Kwani hawajafika tu?
Hawajafika. Na walipita njia ipi?
Njia waliopita ndio ile ile ambayo tunatumia siku zote. Hii inawezekanaje?
Na sisi tulipita njia hiyo hiyo, hatujakutana nao. Ngoja mimi nimfuate baba yako, maana leo siku ya pili yuko mwenyewe pale.
Hivyo na akili kweli? Mimi najua kazi ya mlinzi ni kukaa katika eneo lake la lindo. Hasa inakuwaje wewe umekaa mbali na baba yangu? Vipi kama akipatwa na matatizo?
Sawa, ngoja mimi niende, maana wewe ukienda huenda atakuchinja.
Basi sawa, unaweza ukaenda.
Sawa.
Hii inawezekanaje? Ina maana baba yangu ananichukia mimi kiasi hiki? Na mimi nilikuwa najua kabisa kwamba mimi ndio nitakaye kuwa mrithi wa himaya ya Ngokwe baada yake. Mimi ndio nilikuwa najua nitachukua kiti cha ufalme baada yake. Sasa ananichukia mimi.